Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kusambaa sana na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu, skendo kubwa ambayo sasa hivi ipo mitandaoni ni kwamba ameamua kudate na mwanaume ambaye anaitwa Graden, au sio? Ya anatokea huko huko Uganda. Sasa watu wanasema kwamba huyu jamaa ukimwangalia umri wake ni mdogo sana ukilinganisha na umri wa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Watu wanasema kwamba huyu jamaa ana miaka 22. Wale watafiti wa Mbeya wale wameweza kuchunguza na kusema kwamba huyu jamaa ana miaka 22, ni wa huko huko Uganda. Sasa ukilinganisha na umri wa Zari, ana miaka 40, maana yake ni kwamba anamzidi miaka 18. Sasa watu wanasema kwamba wale watoto wa Zari watamuita nani huyu jamaa? Watamuita baba au watamuita brother? Sasa nimeweza kupita moja kati ya peji kubwa ya udaku, alafu nikakuta ameposti picha ambayo inamuonesha huyu jamaa Graden yupo na Zari, design kama wako wanapigana busu hivi, au sio? Alafu akasema kwamba say something nice, unaona kwamba jamani, sema chochote poa kwa hawa watu, wakaweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Kwamba sema chochote ambacho kiko poa kwa Zari pamoja na mpenzi wake mpya. Sasa komenti za watu ni nyingi sana. Kuna wa kwanza hapa anasema kwamba Zari anajua kucheza sana na akili za Watanzania jamani, amejua tu hamtakosa la kuongea, ndo maana akaposti makusudi. Unaona kwamba Zari anajua kucheza sana na akili za Watanzania, anasema kwamba amejua hamtakosa la kuongea, ndio maana akaposti makusudi. Unajua hii picha akaposti kwenye Insta story yake, au sio? Na akionyesha kwamba yuko na vibe na nini, akiwa na huyo King Bae wake mpya. Unaona wanasema new King Bae in town. Kwa huyu hapa anasema kwamba Zari alijua tu kwamba hamtakosa cha kuongea. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, stress ni mbaya sana. Sasa huyu ataitwaje? Ataitwaje na watoto wake? Watamuita baba, watamuita kaka. Unaona, akasema kwamba ndo maana haya maisha ni magumu sana. Anasema jamani, stress ni mbaya mno, mbaya sana. Anasema sasa huyu ataitwaje na watoto wake? Ataitwa baba au ataitwa kaka? Unaona? Sasa huyu hapa naona hapa amekuja kumjibu. Anasema kwamba huyu hapa kwanza anasema kwamba vyovyote watakavyomuita ndivyo itakavyokuwa. Kuna mwingine akasema kwamba kwani Diamond walimuita nani? Unaona, kwa sababu watu wanamlinganisha kwamba Diamond na huyu jamaa design kama miaka zao zinaendana, au sio? Kwamba labda Diamond pamoja na huyu Graden, anaitwa Graden, au sio? Kwamba umri zao kidogo, umri upo sawa. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba kwani Diamond walimuita nani? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba da from King Bae to Junior Bae. Anasema kwamba shikamoo Zari. Anasema kwamba from King Bae to Junior Bae. Anasema shikamoo Zari, au sio? Ya kutoka kwenye King Bae mpaka sasa hivi kaingia kwa Junior Bae. Anasema da Zari shikamoo. Kuna mwingine kwamba anasema kwamba utafikiri ni Holy Star, akaweka vimaji fulani vya kucheka kwamba utafikiri ni Holy Star. Kuna mwingine akasema kwamba timu Zari bwana uwaga wananiachaga hoi sana. Utasikia wanamsifia eti Zari ana akili sana, anajua kucheza na akili za wabongo. Utasema wabongo tu ndo wapo kwenye social media. Unaona kwamba timu Zari waga wanamchekesha kwamba kila chochote atakachokifanya Zari watu wanasema kwamba da Zari anajua kucheza kweli kweli na akili za wabongo. Utazania wabongo ndo wapo kwenye social media. Ni kweli watu wengi wanamuona, si tu wabongo, au sio? Sema tu wabongo ndo watu ambao wapo kwenye social media kwa muda mrefu, au sio? Yani kila mara wapo kwenye social media, ni wabongo wengi sana. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba utafikiri wabongo tu ndo wapo kwenye social media. Kuna mwingine akasema kwamba new King Bae in town. Kuna mwingine akasema kwamba alafu mseme eti Zari hana kiki. Au sio? Kwamba alafu mseme eti Zari hana kiki. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Zari ndo kiboko yenu bwana, mshaanza kumchokoza. Unaona kwamba Zari ndo kiboko yao. Unajua Zari hapo akiona kwamba maneno amekuwa ni mengi sana, ataanza kuwajibu majibu ambayo sio mazuri, au sio? Ya Zari ndivyo alivyo. Sasa huyu hapa anasema kwamba Zari ni kiboko yenu, mshaanza kumchokoza. Kuna mwingine akasema kwamba ni yeye. Kuna mwingine akasema kwamba kila wakati na bwana mpya. Huyu dada mambo. Anasema huyu dada, jamani ametumia neno baya, lakini anasema kwamba kila wakati Zari ana bwana mpya. Kuna mwingine akasema kwamba jamani rafiki yake bwana. Kuna mwingine akasema kwamba nahisi hiyo ni Samsung. Kuna mwingine akasema kwamba perfect match kabisa, wazai chap.
Unaona, anasema kwamba hawa watu wanaendana kabisa. Sasa kilichobaki Zari azae tu. So unajua tena Zari watu wanasema kwamba ni mtaalamu wa kuzaa kweli kweli. Yeye kila bwana ambaye atakuwa naye anapanga kumzalia. Kuna mwingine akasema kwamba yana muda basi, sisi yetu macho tu. Unaona, anasema kwamba yana muda basi, sisi yetu macho tu. Kuna mwingine akasema kwamba maisha ni mafupi sana jamani, tufurahie sisi wenyewe. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba hiki si kitoto cha miaka 22. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba mimi sistuki sana kwa sababu aliweza kuwa na ujasiri wa kudeti na Diamond, leo atashindwa kwa huyu. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba let people enjoy life. Unaona kwamba wacheni people jamani, washerehekee maisha yao. Kuna mwingine akasema kwamba sasa Zari hiki ni nini? Mbona kama sielewelewi hivi? Naona giza sio giza. Akatumbua macho kweli kweli kwamba anaona Zari haeleweki, au sio? Anasema Zari nini hiki sasa? Anasema naona giza sio giza, naona nini sio nini. Kuna mwingine akasema kwamba ni Zari au macho yangu. Kuna mwingine akasema kwamba pua kamkopi Rotimi. Kwamba huyo jamaa pua kamkopi Rotimi. Kuna mwingine akasema kwamba something nice, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba hero Zari. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu Baba, ikiwezekana kikombe hiki kikuepuke Zari. Watu bwana wana mambo kwamba Mungu Baba, ikiwezekana kikombe hiki kikuepuke Zari. Kuna mwingine akasema kwamba something nice. Kuna mwingine akasema kwamba too much jamani, sasa huku Zari umezidi. Kuna mwingine akasema kwamba makubwa. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo pua si ya mtoto. Anasema kwamba sasa hiyo pua, sasa huyo si mtoto mdogo kabisa. Unaona kwamba akaanza kwanza hiyo pua sasa afa akamalizia da, huyo si mtoto mdogo kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba they look good together like lion and swala. Unaona kwamba wanaonekana vizuri pamoja kama vile simba na swara. Kuna mwingine akasema kwamba mtume, mbona kama kabwana katausi. Kwamba mbona haka kajamaa kanafanana na bwana wa tausi. Kuna mwingine akasema kwamba naona tukinao kaamua kutafuta twini wa Mario, au sio? Kwamba naona tukinao kaamua kutafuta twini wa Mario. Kuna mwingine akasema kwamba dogo ndio kwanza kandevu kanachomoza. Kwamba dogo ndo kwanza hata ndevu ana, anasema kandevu kamoja kanachomoza. Kuna mwingine akasema kwamba labda kwa vile kafanana na Domo. Unaona kwamba labda kwa vile kafanana na Diamond. Watu wana matusi. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, mimi nasubiria tu mtoto kwa sababu Zari kwa kuzaa na mkubali. Kuna mwingine akasema kwamba du yetu macho. Kuna mwingine akasema kwamba nini sasa hiki ni kiki au ni nini? Kuna mwingine akasema kwamba simlisema Wolper akachemka kwa Yankila, sasa vipi hapo kwa Zari? Unaona kwamba simlisema Yankila kidogo kwa Wolper hawaendani, sasa vipi huyu jamaa kwa Zari? Of course comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi zinaonekana da wanashangazwa na hicho kitu kwamba Zari imekuwaje mpaka ameenda kwa huyu New King Bae in town. Ina maana mbona ni mdogo sana, au sio? Lakini inavyoonekana ni kwamba Zari yeye karizika bwana, pale alipo inaonekana kabisa kwamba hana ujanja wala hana cha kusema, na ndio maana leo ameamua kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story. Na hii hapa inaonyesha kabisa kwamba ni watu ambao wapo in relations, ndivyo? Na ukizingatia pia kuna gazeti moja hivi la huko Uganda limeweza kuandika kwamba bwana Zari anadeti na huyu Garden Design kama baada ya kuachana na King Bae, au sio, na Cedric pia. Sasa hivi anaonekana kwamba Zari katuliza moyo wake kwa huyu Garden. Mimi ni sio mwongeaji sana, hizo ndo comment baadhi za watu kwenye ukurasa wa Instagram wa huyu jamaa mbea mkubwa kule Instagram, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.